Kuhama kwa viongozi wenye nguvu kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani Tarime mkoani Mara kumeanza kuwatia hofu wanachama na wafuasi wa chama hicho. Wakizungumza na MCL Matukio wilayani humo, wanachama wa chama hicho wameonyesha kukatishwa tamaa.
Mimi ninafikiri wanachama wanatakiwa kuwa na moyo mpana zaidi na tuwe na subira, kwa sababu hawa wanaondoka si kwamba Watanzania au vijana wameisha. Vijana wa Tanzania wapo, na ni bora tukabaki na watu wawili watatu wenye moyo wa kukijenga chama kuliko kukaa na watu 200 wenye tamaa na pesa. Ninafikiri hata kama tutabaki wawili watatu, basi tunatosha kuendeleza chama. Wale wanaokubali kuhama acha wahame, kwa sababu ni maoni yao pia na ni nafasi yao, labda wameona huku hapana masilahi, tukienda upande wa pili tutapata masilahi zaidi.
Hata hivyo, wanaelewa kuwa mtu kujiunga na chama cha siasa apendacho ni matakwa binafsi.
Kuhama chama ni maamuzi ya mtu, wanahama wabunge, na hizo ni changamoto katika vyama vyote, na bila hivyo hauwezi kujua kwamba nchi inaendaje, kwa sababu ndio changamoto. Mimi naweza kuja kwa mfano huko chama kingine nikakushawishi ninavyojua, lakini isipokuwa kama kwa mfano kushawishi kuna maana nyingi. Watu wanasema wengine wamenunuliwa, sisi hatuna nani kwamba kweli amenunuliwa, na labda kununuliwa ni mawazo yake, lakini mimi navyojua kwamba kuhama chama kwenda chama kingine, hiyo ni wajibu wake. Kuna watu wamehama kutoka Chadema wameenda CCM, kuna watu wamehama kutoka CCM wamekuja Chadema.
Wanachama hao wametoa maoni hayo baada ya Elias Tobias Gati, aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema wilayani Tarime, kubwaga manyanga na kutimkia Chama cha Mapinduzi.
Ya kwanza nitapenda tu niwajulishe waandishi wa habari kwamba leo nimejivua nafasi yangu ya ukatibu wa Chadema wilaya ya Tarime, lakini pili nimejivua wanachama wa Chadema. Kuanzia leo mimi ni mwanachama wa CCM, kwamba sijashinikizwa na mtu yoyote, sijalazimishwa, na nimeamua kwa hiari yangu binafsi mimi mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Gati amekuwa kiongozi wa pili kwenye wadhifa wa juu baada ya Zakayo Chacha Wangwe kukihama chama hicho Januari 5.
Pale ambapo unaona maamuzi yanahitajika na yanaweza kuwa ya busara na yakawa ni ya msingi kwenye maisha yako. Kwa maamuzi haya nimeamua kuyafanya baada ya kuona yanaweza yakawa ya busara sana, yanaweza yakawa ni msingi mkubwa sana kwenye familia yangu na kwenye maisha yangu. Kwa niwaombe sana mnipe ushirikiano, tufanye kazi ya pamoja. Mimi ni mwanasiasa kili kabisa, ni mwanasiasa wa siku nyingi, tangia nimemaliza form 4 nimekuwa nikijishughulisha na masuala ya biashara, lakini nikifanya masuala ya siasa. Mwanzoni nimekuwa ni mwana CCM kwa siku nyingi sana, enzi za mbunge Chambili, sisi ndio tulikuwa timu Chambili. Yaani ulikuwa ukitaka kutafuta wale wapiganaji wanajeshi wa Chambili ndio wanatupata ni sisi.